Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karen Bujulu kupitia akaunti yake ya Instagram. Karen Bujulu bwana, siku ya jana aliweza kuposti hapa picha zake nne katika muonekano fulani hivi. Sijui alikuwa amekwenda kanisani, sijui vipi, unaona bwana. Na hivi kwanza, Karen Bujulu ni Muislamu au Mkristo? Sijajua hapo vizuri, lakini alikuja hapa tu na kuandika kwamba Grace period. Grace alafu period, akaweka emoji cha kistar. Sasa kwenye comment section ndo kunachekesha. Huyu akaja akasema kwamba Jux katafuta wa kufanana na wewe, umeona? Huyu akaja akasema haya mambo yako spidi na wamefanana kwamba haya mambo yako spidi na wamefanana sura hatari. Huyu akaja akasema umbea tu kuacha. Huyu akaja akasema kwamba ilinibidi nisome mara mbili tu juu nielewe unataka sema nini. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio ndio, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwa hiyo Jux kaacha hili chimbo, kaacha hii chombo, kaenda kwa yule. Anasema kwamba hebu naambieni jamani kwamba huu jamaa hayuko serious, anatania. Yakaja akasema mzee baba, wanaume hawaangaliagi hizo mambo, wakati mwingine ogopa sana hizi jenda. Yakaja akasema umejuaje kaacha kama ndio kaachwa? Yakaja akasema kwamba kampa utamu Omi, so kaachwa mwanamke. So watu wanavyodai kwamba eti Ommy Dimpoz yani huyu Karen Bujulu alichepuka na Ommy Dimpoz, kwa hivyo ndio maana Jux akawa amemwacha. Huyu akaja akasema hamna kazi hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba urembo sio kitu, sometimes mahusiano na mambo mengi sana. Ingelikuwa hivyo basi wazuri wote wangelikuwa hawaachwi. Yakaja akasema wewe usitishike na urembo wa nje bwana, uzuri wa mwanamke huko ndani. Na Jux ndo anaujua uzuri wao. Yakaja akasema pia kwamba wewe sasa umeongea kitu cha muhimu, uzuri wa mwanamke huko ndani, hata ukiwa mzuri kama malaika, kuna vitu wanaume kama hajavipata anakuona kama takataka tu. Yakaja akasema Jux naye si angempa mimba tu huyu yaishe. Yakaja akasema kabisa wanajua urembo ndo kila kitu. Yakaja akasema kwamba ndani hukujui kaka. Yakaja akasema nasikia Ommy Dimpoz ndo kasababisha. Yakaja akasema kwamba kaondoka mtupu. Yakaja akasema kwamba tuseme ukweli tu, Karen ni mali safi sana. Yakaja akasema kwamba anadeti sister yake Mandonga. Yakaja akasema kwamba anaweza akawa ni mtamu huyu pia. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa kama Justin ndo kaachwa, anasema mmekomalia uzuri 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 uzuri, kwa sababu kwamba Jux ameachwa, nenda kwa miradi yayo usikilize interview. Yakaja akasema tatizo sio urembo ndugu yangu, tatizo ni masikilizano, huwezi ukajua nini kilikuwa kinaendelea kati yao. Yakaja akasema mimi ndo naona dada yetu kakonda au vipi? Yakaja akasema likewise, kwa sababu kwamba likewise, kwa sababu kwamba mnaanza kesi sasa, kwa sababu kwamba yani uso umeisha, kabakiza taa ya vishavu kwisha kabisa, kwa sababu kwamba shida mnaonaga maunene ni raha. Yakaja akasema pia kwamba huyo anatengeneza mwili wake, kama unamfuatilia vizuri Insta story yake anakuwa na post diet sana anazokula na ni mtu wa gym, so hizo ni body goals na sio kukonda. Yakaja akasema body goals kanaenda sana gym kakarini ketu, so ni lazima kukonda, kwa sababu kwamba si unajua kanaanza intensive kwamba si unajua kaanza intensive training ya kuweka mwili vizuri, ni gym tu hiyo na sio kukonda. Yakaja akasema Juma kafanya replacement ya hovyo sana, umeiona? Yakaja akasema kwamba da shut up. Anasema kwamba Priscilla ni sio mwanamke ambaye amefanya replacement. Anasema kwamba lakini huyo ni mtu ambaye yuko na pesa zake, ni classic, lakini pia mama yake pia ni mtu ambaye ni maarufu sana Nigeria. Okay, huyu hapa akaja akasema kwamba Anasema au sio, cha msingi wote mpo kwenye ka swimming picture. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba hivi Karen mbona kama Mrwanda hivi jamani, kafanana sana na watu wa Rwanda. Huyu akaja akasema Muhaya huyo, kwa sababu kwamba sema kazuri kama kadada ka Rwanda. Huyu akaja akasema kumbe wa kwetu, kwa sababu kwamba ni Mnyambo, kwa sababu kwamba Wanyambo ndo wapi wapi hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ni Mrwanda pure bwana huyo. Huyu akaja akasema samani dada, naomba namba. Karen Bujulu akaja akasema 07 mwisho 8. Huyu akaja akasema kwamba ulimulungi. Huyu akaja akasema uhaya tu. Huyu akaja akasema kwamba du, unauza BMW unanunua IST. Huyu akaja akasema kwamba ndo ushaingia kwenye listi ya bwana mkubwa sasa. Kwa sababu kwamba Jux kaenda kuokota kakitu ka Nigeria huko. Anasema kwamba dada una taarifa nako. Yeye akaja akasema wewe uone ka panic hivyo. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema not just someone please. Priscilla is bigger than you are. By the way hapa ameandika vitu vya ovyo. Huyo akaja akasema kwamba mbona huumii jamani, shida nini? Yeye akaja akasema cha kumuumiza ni kipi sasa? Kwa sababu kwamba kwani haujamuona Jux ama jeuli tu Priscilla? Karen ya kwamba anasema kwamba kwani hujamuona Jux akiwa na Priscilla ama jeuli tu Karen? Huyo akaja akasema kwamba mashambulizi yanajibiwa. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba a new wallpaper. Huyo akaja akasema period. Yeye akaja akasema kwamba undefeated. Yeye akaja akasema pia kwamba Asante Studio. Yeye akaja akasema mzuri yani, halafu ring just move on kwa kuwa na kuwa kimya. Mama one love na Mungu yupo nawe.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.